Permanent what the Lord has done for me. Itasalia, itasalia, watu watatazama, watu watajionea, watazungumza, watashuhudia. Miujiza ya Mwenyezi Mungu si miujiza ya sasa alafu inapotelea. Miujiza ya Mwenyezi Mungu si miujiza ya hivi hivi alafu watu wanasahau. Mwenyezi Mungu anainua, Mwenyezi Mungu anasimamisha, Mwenyezi Mungu anakuweka mahali pa juu hadi wote ambao hawakujua watakuona. Na wakati Mwenyezi Mungu anataka kuheshimisha, siku nyingine nikakwambia kwamba anahakikisha aidha amekubariki kiasi cha kwamba maadui wako hawezi wakanyamaza, ama anakuweka juu. Unajua Yesu wakati ambapo amesulubiwa, tunaambiwa pale aliposulubiwa, pale fuvu la kichwa palikuwa mahali palipoinuliwa. Wanadamu walimtazama wakifikiria kwamba wanamwaibisha, kumbe Mungu alikuwa anamheshimisha, amemuinua juu zaidi ya vitu vyote. Na ndio maana baadaye tunaambiwa kwamba alipewa jina lipitalo majina mengine yote, akainuliwa juu ya falme, juu ya ngome, juu ya mamlaka. Karibu sana tena sana ndani ya Mwangaza Asubuhi. How are you doing today? It's a beautiful morning. The Lord has granted us this. Leo ni tarehe 25. Mwezi ni wa Januari, mwaka ni wa 2024. Angalau mwezi wa Januari unaisha. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema Januari iko na siku 40, unaona tumebakisha siku chache sana. Takapofika Jumatano tutakuwa tunasema goodbye January and welcome February by the grace of God. And this far the Lord has done us well. This far the Lord has been our strength. He has been our aid. He has walked us through. And I know kwamba vile alivyotenda ataendelea kutenda. Yaani unaweza kuwa unajigusa hivi unasikia kamfuko hakana kitu. Na najua labda unanitazama, hako kamfuko hakana kitu, don't worry. The Lord anasema ninakuona. Anasema the Lord anakuona, imagine anakuona. Na hata sisi hapa ndani ya Mwangaza tumekuja kutia moyo kwamba the Lord is good. God akaambia through Moses, akaambia the Israelites kwamba mbona mnaogopa, kwa sababu hawa maadui mnaowaona leo hii hamtawaona tena. Na hili ndilo neno ambalo nataka tuweze kusimama kwalo hata tunapoingia katika kipindi chetu asubuhi ya leo, kwamba chochote ambacho unapitia leo hii kwa imani, ikiwa utakikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kitajapata nafasi ya kuondoka. Hata wewe mwenyewe utaangalia useme, jamani, thank God I went through that. Thank God nilipitia kwa ule ugonjwa. Thank God nilifutwa ile kazi. Wakati ambapo utaona njia nyingi ambazo Bwana amefungua katika maisha yako. Kwa hivyo nakualika ndani ya Mwangaza Asubuhi. Karibu sana, tuanze pamoja kwa 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Mimi naitwa Celestine Waka the Favored. Kabla ya lolote, kwa sababu ukiniona nimeketi kwa kawaida nina mgeni ndani ya nyumba, si ndio? Kwa hivyo leo kipindi changu nakianza nikiwa na mgeni. Lakini tutafanyaje na tutafanya kipi mbele ya Mwenyezi Mungu pasipo kumtanguliza? Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, asante sana asubuhi ya leo, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa ukamilifu na uaminifu wako Bwana. Umetutetea, umetupigania, umetuinua Mwokozi, umetuwezesha Baba, umetembea pamoja nasi katika mapito mazito, katikati ya mawimbi, kwenye bahari ya maji mengi. Jehova, haukuacha yatushinde nguvu. Na leo hii watoto wako tunasimama kwa msingi wa neno lako kukushukuru, kukuinua, kukuabudu na kukiri kwa vinywa vyetu kwamba wewe ndiwe Bwana, kwamba msaada wetu hautoki kwingine isipokuwa kwako, kwamba Mungu wa ajabu ni wewe peke yako, Mungu uonaye katika siri, Mungu ambaye unabadilisha majina, Mungu unayegeuza historia, ndilo jina lako takatifu asubuhi ya leo. Mungu ambaye unasema niiteni nami nitaitika. Hakika Bwana, kila wakati tunapokuita tumeona ukitushughulikia, na siku hii ya leo Baba tunarejea kusema asante, tunarejea kukuinua, tunarejea kukuabudu Jehova. Kama sio wewe Bwana, sisi tungekuwa wapi? Kama sio nguvu zako, hivi sisi tungekuwa tunasimama kweli Bwana? Ni kwa neema yako Jehova imetubeba, ikatuvukisha, ikatuinua, ikatufikisha leo hii. Tunapokea siku ya leo kwa shukrani na tunaikabidhi kwako tukiomba kwamba Bwana utatuongoza, Bwana utatutawala, Baba utatuwezesha mipango yetu ya leo, mipango ya kesho, mipango ya kuendelea, yote tunaikabidhi mikononi mwako tukijua kwamba tuko salama. Uinuliwe katikati yetu, upewe sifa, uhimidiwe leo na hata milele. Tunashuka Bwana ili wewe uinuliwe. Na ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tunaamini na kuomba kwa imani. Amen. Amen, amen. Karibu sana tena sana mtazamaji wa Mwangaza Asubuhi. It is a family Thursday. Lakini leo tunafanya mambo vitofauti kidogo. Sijaleta mgeni ambaye taangazia masuala ya ndoa, lakini anaweza gusia akijisikia. Sijaleta mgeni ambaye taangazia masuala yanayohusu jamii, lakini katika kitengo cha elimu basi hili swala ni muhimu sana tena sana. Niko na Miss Ann.
Jina nzuri hilo. Miss Ann ndani ya nyumba. Sitaki nimtambulishe sana kwa sababu najua ana kofia nyingi. Hizo kofia naomba mwenyewe atazitaja. Lakini ninachokijua ni kwamba yeye ni mkufunzi katika chuo chetu cha Jewel Professional College na anafunza taaluma moja ambayo ni geni, taaluma ambayo watu wengi hawajaijua lakini ina umuhimu na kila mmoja wetu anahitaji. Hii taaluma ni ile ya kuweza kushughulikia wagonjwa wetu, jinsi ya kuweza kusaidiana pale hospitalini, pale nyumbani. Unapata kwamba mgonjwa yuko na kidonda kila wakati unambeba unampeleka hospitalini. Je, tunaweza funzwa jinsi ya kuweza kushughulikia haya yote hata katika nyumbani, tukapunguza ile gharama na pia tukapata ajira? Haya ndiyo tunayoangazia ndani ya nyumba asubuhi ya leo. So kwa heshima kubwa naomba uniruhusu niweze kumwalika ajitambulishe, alafu mazungumzo yetu yaendelee. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Miss Ann ama mnavyonijua Teacher Ann. Tuko hapa, mimi ni mwalimu hapa Jewel College, Jewel Professional College, na tunafunza healthcare assistant. Pia inaitwa, watu wengi wanaijua kama caregiving ama patient attendant.
Yes.
Sasa kile ambalo tunafanya ni kuangalia wagonjwa vile umesema, ama pia kuangalia wale watu wazee ambao hawajiwezi independently, hawako 100%, hawezi wakafanya kila kitu peke yao, so tuko pale kuwasaidia. Kwa hivyo naam, tutaelezea.
Wow. Karibu sana Ann. Kabla hatujaingia katika taaluma yako na nafasi unayoshikilia katika chuo cha Jewel Professional College, nikikuangalia hivi naona wewe ni mwanarika. Ukakaa chini ukaamua kwamba mimi siendi kusomea utangazaji na mimi siendi kusomea kosi ingine ni gani? Siendi kuwa polisi. Nataka nisomee hii ya kushughulikia wagonjwa. Ni kipi ambacho kilikutia motisha ama what provoked that in you? What happened?
I chose this course sababu ya vitu mingi. Iko na prospects mingi, iko na job prospects mingi sana.
Okay. Okay.
Unaweza fanya kazi hospitali, unaweza fanya kazi kwa nyumba ya wazee, unaweza fanya kazi kwa rehabilitation center, disability.
Okay.
There are so many prospects. Na sasa ukiangalia watu wengi saa hizi wako na the age population is aging so much, but they are not giving birth.
Exactly.
So the population kuna difference kubwa sana.
Okay.
So there are so many aging people and they need help.
Okay.
Alafu ukumbuke pia watoto wao wanaenda kazini ndio wapate ajira.
Ni ukweli.
Kwa hivyo sasa bas.
Yes, waweze kuwatunza.
Kwa hivyo sasa wanakaa hivyo na hakuna mtu wa kuwasaidia. Sasa mimi personally I saw that it is an opportunity that I wouldn't want to miss. So yes.
How was your parents' reaction when you told them, you know what, mami, mimi nataka kwenda kujifunza hii taaluma?
Alikuwa very supportive. It was very supportive sababu before hakukuwa na hiyo awareness, but right now sasa watu wameanza kuiembrace.
Okay. Okay. Yes.
Yes, so it was exciting na tunaomba tutaendelea na tuendelee.
All right. So I know, for how long have you been in this?
It's been 7 years right now.
What? 7 years.
Yes.
All right. So changamoto gani ambazo umepatana nazo? Kwa sababu I know within the 7 years you have been working in different sectors and I know you've encountered different challenges as well.
Yes.
So let's bring us on board tuweze kuelewa those changamotos.
Yes. It has not been an easy journey, but we cannot say that anything is easy.
Okay. True.
Kwa hivyo, yes, the main challenge ni you remember that you're dealing with people.
Okay.
People wako na emotions. Siku moja utawapata they are very happy, siku nyingine utapata waliamka wakasema tumeamka na the left side, kwa hivyo kila kitu ni wewe wanatolea.
Okay.
Kwa hivyo you also ask for patience, you need resilience, you need all that, sababu tuna deal sasa na watu wengi wazee, na pia ukumbuke pia watu wazee saa zingine wanakuanga very moody, let's say.
Okay, yeah, true.
Yes.
Yes, that's true.
So yes, alafu pia mambo ya ukisema mambo ya wagonjwa kama wanahitaji usaidizi ya kubebana, sasa una making sure umejiami vizuri.
Yes. Unakula vizuri.
Yeah, lazima lazima. That is the main challenge, but apart from that it is very fulfilling. It is, siwezi nikajieleza, but it has been a very good journey.
Yes.
I know there's a day maybe ulienda kazini and something just happened, ama kuna mgonjwa ulikuwa unatembea naye and something just happened and that really brought so much joy to you. Tunataka utushirikishe that one moment when you were just too happy in the journey.
So there was someone I was looking after at some point in time, na alikuwa, he was very low, I would say that.
Raise the mic. Okay.
And he was having antidepressants. Alikuwa na, he was very, nitasema aje, he was emotionally, he wasn't stable, and also mentally.
Okay.
Kwa hivyo when we were now introduced to go and take care now of him, ulikuwa unaona anaanza kucheka, kuna ile you're able to talk to the patient, how have you been, how was your golden days?
Yes.
Unajua wanapenda hiyo.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa number 1 kila siku class 8.
Oh, okay. They share their good moments.
From, yes. So they are able to do that, and unaona wamefurahia.
Yes.
Kwa hivyo pia inakupatia furaha.
Wow. Wow, that's beautiful. And your lowest?
My lowest, ooh, my lowest was my first, the patient I tunaita last office.
Your lowest, yes.
Yes. So patient wangu wa kwanza ilini affect sana. I think I still wasn't used to it.
Okay.
So when ali pass, it was emotional because we had stayed for a while with the patient, but that was my lowest.
Yeah.
And then sasa pole pole tu, gradually you're able to deal with your emotions better, to deal with them.
Yeah.
Yes, so that was the lowest point.
Wow, mtazamaji, tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi. We are addressing this issue ambayo hata wewe uliye pale nyumbani unahitaji sana kuijua, hata mimi na hata yule mtu mwingine, si kwa ajili ya wagonjwa wetu, kwa sababu hata wewe mwenyewe siku moja unaweza hitaji hii huduma pale nyumbani, pale hospitalini, na utahitaji, kwa sababu madaktari wetu hawawezi wakashughulikia kila mtu. We are over 50 million Kenyans. Now you can imagine if all of us are to go to the hospitals na tunataka tuweze kushughulikiwa. So let's come down to healthcare as a course. Ninajua kuna yule mtazamaji anasema mimi ningependa sana kufanya hii course, lakini labda mimi ni mtu attitude. Yesterday I paid this school a visit and I realized that kama wewe ni mtu ma attitude, you will not fit there. Or maybe I don't know, but that's what I saw yesterday. They might not have known that I discovered that. So mtu anaangalia anasema labda mimi ni mtu ma attitude, ama mimi I can't do this. Umesema kwamba kuna kubebana, maybe mimi I can't like bebana. What do I need to develop or maybe work on for me to qualify for this course? Personal attributes zenye nafaa nishughulikie ili angalau hii course niweze kuifanya passionately.
Kwa hivyo qualities ambazo unafaa kuwa nazo so that you can be able to withstand, let's say withstand and also move forward in terms of this course, ni lazima ukuwe na ile empathy.
Withstand. All right. Yes.
Yes.
All right.
You have to also have the patience.
Okay.
Yes, because you remember we are dealing with people and yes, they're also sick, and you find also others that are not mentally stable.
Yeah. Who are sick also.
So you also have to know how to deal with a situation at a given time.
Okay.
Na pia you also need to have professionalism, let's say professionalism.
Okay.
Ehe, na tuko na, what else do we have? Yes, I think the most important thing is patience. Patience, patience, patience.
How do you deal with this issue ambayo tumekuwa nayo kwa madaktari wengine, lakini sasa si hii yenu? Unaingia ofisini, unaanza kujieleza, daktari, nimeamka nikiumwa na kichwa, na yeye tayari ashaanza kuandika, anaandika, anaandika, anaandika. How do you approach your patients now in your category? Kwa sababu sometimes I go to the hospital and I say sitarudi hiyo hosi. Because this guy is not even looking, he hasn't even said hi. He's busy writing, scribbling, then he sends me to the pharmacy or to the laboratory. Such. So in your case, because now we're dealing with different patients and most of them venye umesema kwamba they are not mentally stable, wengine hawajiwezi, wengine wana vidonda, wengine wanahitaji tu mtu wa kuongelesha. How do you approach this?
In terms of when we are now going with the
Yes, when you want to administer whatever you want to do, how is your approach?
Yes, you always have to smile. Whether you have, whether zile, you know now, wenye wanasemanga you need to put your professional life aside and you need to put your personal life aside.
Okay. Okay.
Kwa hivyo whatever that you're going through, you need to have a smile. Unaona ukienda uapproach mtu ukiwa umesmile, the way you're very bubbly.
Yes.
Yes, you Give that energy towards the patient.
All right. And hope.
Yes. So it is very important.
All right.
Yes, they are looking up to you.
Okay.
So yes.
In Jewel Professional College tuko na healthcare course.
Important.
Let's talk about it. Within Jewel Professional College.
Ah, yes. So we have that course inaitwa Health Assistant. We're doing level 3 currently. Na tuko, we had the first cohort, yes. Wako karibu kwenda attachment, yes. So tunafanya practicals, and when you came, they were doing, it was one of the practical lessons walikuwa wanafanya.
Okay.
So tuko na, we have NITA exams.
Turudi nyuma kidogo, umesema you are doing level 3.
Yes.
Let's talk about the levels. Kwa sababu kuna mtu anauliza kwani level 1 na level 2 ilifanywa lini? So let's talk about those levels so that we understand as we move forward.
Okay. Sawa sawa. So tuko na, tunafanya level 3. Level 3 is usually the first level that you do, so that you're able to go to the level 2 and then now you advance to level 1.
Okay. Okay. Oh. In reverse.
Yes.
All right, I thought kuna zile levels mbili tumeruka pale chini.
Reverse system. No, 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 no.
All right, okay.
Kwa hivyo hiyo ndo tunaanza nayo, then we gradually go to level 2 and then now level 1.
Level 2. Okay.
Hiyo sasa ni ya NITA.
Okay.
Yes, so we will be doing exams ya NITA, and then we'll also have the internal exam.
Okay. Okay.
Alafu sasa from there they'll be certified kwenda kufanya sasa kazi. Yes, hospitali, kwa assisted living, watu wazee, nyumba ya wazee. Yes, anywhere, hata nyumbani.
All right. Okay.
Yes.
So within the level 3, what do we tackle?
In level 3. So in level 3, it's more about the patient attendant.
Okay.
Unaangalia mgonjwa, ukumbuke venye umesema ukiwa hospitalini mko na wagonjwa. Wagonjwa ni wengi. So the ratio of madaktari na nurses na the patients is maybe 20 to 1.
True. Wow.
Yes.
That's a big one.
Yes. So hapo ndo sasa watu wa nursing assistant wanakuja hapo. So we are able to take care of this patient more.
In the absence of the nurse, but under the instruction.
Yes.
All right.
Yes, under their instructions.
Yes.
Yes. So we are our next supervisor is the registered nurse.
Okay.
Yes, that is called the RN. Alafu sasa juu ya RN sasa ndio kuna daktari.
Okay.
Yes. So yes, we are more of the patient attendant.
Okay.
So you're able to take care of this patient physically, emotionally, unajua like zile vitu zenye wana miss. Ukisema niliambia ule nurse akuje, hakukuja after 2 hours.
Hakukuja,
So you're the one who's there, you're trying to deal with the patient, you're the middleman.
Yes. Yes.
Yes. So it is an important role. Yes.
All right. So hawa wakati ninakuja, nimekuja kuregister, nataka kufanya that course.
Yes, healthcare assistant.
How long does it take?
Okay, so ukikuja Jewel Professional College, utakuja, you register and you'll be given a fee structure, and then sasa tuko na 3 months of theory, and then we have 2 months of hospital at placement.
Okay. Okay.
Yes, alafu sasa once that's done, you're able to do your exams, your final exams, na once you pass, then sasa you are certified.
All right. So within 5 months, if all goes well, I'm done with level 3.
Yes. Yes. Yes, with level 3, and you get your certificate.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna yule ambaye anatazama anasema kwamba mimi ningependa sana kuja hii course na maybe sijahitimu vile ambavyo nilitarajia kuhitimu. What are the qualifications?
Qualifications of doing healthcare assistant here in Jewel Professional College is you need to at least have a D.
Yeah. Yes.
Yes.
Okay.
So once you have that, you're good to go.
And then you come and register.
Yes. Yes, you come and register, come and register. Yes, we have our intake, ndio tumefungua. There's now the new class that's coming.
Okay.
So the morning and the afternoon, and we also have online. So
Oh, there are online classes.
yes, we are hoping we'll start next week.
That's nice. Let's talk about the evening classes.
Yes, so it's yes.
Kwa sababu like yesterday someone asked me kwamba hii course naweza taka kuifanya, lakini niko busy in the course of the day. Is there an opportunity? Nikamwambia I may not have the right answer, but you wait till tomorrow, we'll get the answer.
Okay.
So let's talk about the evening classes.
So evening per se is not evening, it's afternoon. So class ya afternoon inaanza from 1:30 all the way to 5. There's a morning class that starts from 9 till 1:30.
Okay.
Alafu sasa tuko sasa na online. Yes.
All right.
So the online is going to be between 5:30 to 7:30.
Okay.
Alafu sasa practicals, they'll be coming now the whole day on Saturday. So Saturday asubuhi Mpaka around 5.
Ah, okay.
So they are able to catch up.
Okay.
Yes, sababu for this course, it's more about the practicals.
Okay.
You need to learn the skills.
True. True.
Yes. So exactly.
Than the theory.
Yes.
Alright. So mtazamaji ambaye uko pale nje unasema kwamba mimi niko busy, niko kazini, wewe ambao ulikuwa umeniuliza mambo ya part-time classes ama the evening classes, because I know you're busy till 5. So maybe you can join the online classes because that is now coming in from 5:30 to 7:30, wakati ambapo umetulia. Kama unatoka mjini, badala ya kung'ang'ana na traffic, relax mjini, tafuta chumba pale, kama ni mkahawa, kaa chini, fuatilia class, and then after 7:30 you're ready to come here. With the students that we are having, Jen hapa anauliza kwamba Sele, let me read that. Sele, good morning, salimia mgeni wetu sana. Iwapo nitakuja kufanya hiyo class na hiyo lesson, lakini sasa mimi niko kazini, itakuwaje mambo ya kwenda hospitalini? Is it a must? Let's talk about that. For instance, mimi hapa niko kazini mchana, alafu hata nifanya hizo part-time classes ama hizo online classes. What happens when it comes to the placement?
When it comes to placement, you have to, as I said earlier, as I mentioned earlier, hizo skills, the skills is what is the most important thing.
Yes. Yeah.
Sababu unaweza enda theory, uende uandike yes you pass, but now ikikuja kwa practical, ukienda mahali pale umepatiwa ule mgonjwa, you need to have known the skills of how to deal with this patient, you need to know how to deal with a situation ikikuja at hand. Kwa hivyo the skills are very important. Sasa itakuwa it has to it's
Lazima aende hospitalini. Na akikosa ule muda afanyeje?
hiyo itakuwa we will have to revisit that, but from what I know, you have to go for placement to be able to also do the exams, because sasa unaona pia unakumbuka exams tunafanya after umefanya placement.
Yeah. Yes. After. Yes, after the internship, true.
Yes, na pia hao watu wanakuja, they come and they review your skills.
Okay.
Yes, so they come to the skills lab, unafanya hivi, how do you deal with this patient? Patient wako akiwa na mental stableness, hayuko, yes, instability, how do you deal with this patient in the morning?
Unstable.
How do you come and unasaidiaje patient wako kuanzia asubuhi mpaka jioni? So those are the things that we really look at, because now our patient ndio sasa our client.
Okay. True.
Yes.
All right. So let's talk about tomorrow and the career day that we're having within Jewel Professional College.
Yes. So we have our career day tomorrow, and you're all welcome. We have registrations ongoing. We have different courses, and na wakaribu na mko karibu kukuja na yes.
Sasa nikikuja hapo kesho, career day, alafu nimeamua kutembelea School of Healthcare, si ndio?
Yeah.
What are some of the things that I'm expecting? Yeah, what are the encounters that I'm expecting? Jana mwalimu wa languages aliniambia, "Sele, ukikuja mimi nitakuongelesha kwa Kikorea." It was interesting. And he tried talking to me, but apparently by the time he stepped out of that door, nilikuwa nimesahau kila kitu. Even ile kusema hi, I had forgotten. So when a client anakuja kesho, because I know they will really come, what should he or she expect?
Yeah.
What are some of the things that you guys are going to showcase?
Okay, so I won't expound on that more sababu sasa nikiwaambia hamtakuja.
Ili wakuje tugusie kidogo.
So yes, so mkikuja, we have our skills lab. We'll be able to go through, mtaona venye vital signs zinafanywa, muone we also do CPR.
Okay.
Yes, so mtakuja, you will be able to do
Oh yeah. What is CPR? Mimi najua, lakini what is CPR? Mnajua mtazamaji anashindwa sasa CPR nini? And yet ni kitu ameona hata hospitalini.
Bas, kwa hivyo CPR ni it's a fast emergency response. Yes.
Akufufua mtu.
So just before ambulance ikuje, just before madaktari wakuje, you need to have learned the first aid skills.
Okay.
Yes, so that uweze kuokoa huyu this human being. Sababu you know time is of the essence.
True. Exactly.
Yes. So CPR ni mtakuja tuwaonyeshe. Kwa hivyo mkuje muone.
Hapo umetuchora, but it is okay. Eh? What else are we going to have?
Yes. You'll also be able to come and interact with students. You find out what they've been learning, what they've acquired, and also the staff, so that you're able to find out more.
True. Yeah.
And also the environment.
Yeah.
We have a really nice Educational environment penye unaenda, you learn and you're able to, kuna mahali unaenda and you're feeling like you're welcomed.
Yes.
Yes, that is what we have here.
Wow, mtazamaji, there's so much, expect so much. Na career day inaanza saa ngapi?
Career day inaanza 8.
Okay.
So we are hoping mtakuja by that 8, and then yes, then we can proceed until, God willing, about 12.
All right.
Yes.
So kesho hakikisha kwamba you making time, you creating time kufika hapa before that 8. Unajua wanasema kwamba the early bird catches the worm. Unaona? Kuja mapema. Alafu usisahau kwamba kuna discount, 50% discount kwa wale ambao wataregister kesho. Imagine that. So make sure you're coming on time, make sure una book your slot, make sure you're coming to register. Vile ambavyo Miss Anna amesema, this is not just a course ambayo utatembea na makaratasi ukitafuta kazi hospitalini. Yeah, she doesn't, she works within Jewel. She's a teacher. You can also teach in a college somewhere or in a school somewhere, or you can go and work kwa nyumba ya wazee. Kuna wagonjwa, kuna familia nyingi sana ambazo ziko na wagonjwa na hawana uwezo wa kuweka wagonjwa wao hospitalini, so most of them prefer wagonjwa wao washughulikiwe nyumbani. These are job opportunities that are going to give you fulfillment as well. So kuna kitu ambacho tuliweza kufanya, niliweza kutembelea hawa wanafunzi and nikawapata katika practical lessons zao, and we captured something. It was very interesting. I couldn't just let it go. So when I got there, nikaona what they were doing. I had to capture something and we are going to showcase this. So mwelekezi, what we are going to do, kwa heshima kubwa, I will request that tuvuke twende madukani sasa, tutambue wadhamini wetu, then I will be back to introduce and present that which niliweza kufanya na Miss Ann hapa pamoja na Mr. Benedict ambaye pia ni mkufunzi katika shule ile. We mtazamaji, usiende mbali because yale ambayo tumekuandalia ni mambo mazuri. You're going to laugh.